Mungu, unajua mimi nina Roho Mtakatifu. Unajua dada yangu, mimi nina Roho Mtakatifu. Wakati nilipokuwa niko katika harakati za kuhubiri neno la Bwana, nimesikia Roho Mtakatifu akiniambia kwamba ndani ya nyumba hii kuna matatizo. Sasa basi nitaenda kumwombea huyu kijana na ataenda kufunguliwa sasa hivi. Haina shida. Hiyo ni kazi ya sisi watumishi wa Mungu, ndio kazi yetu. Hivyo basi utaenda kufunguliwa kabisa. Ataenda kufunguliwa huyu kijana. Sasa nasikia Roho Mtakatifu akiniambia ya kwamba unahitajika utoe sadaka ya kumpendeza Bwana ili Mungu aweze kutoa, aweze kushusha nguvu zake ili aweze kupona kupitia hiyo sadaka. Dadangu, naomba tusipoteze muda. Huyu muda wote anaweza akafa. Toa sadaka tumuite Bwana.
Kila kona wanasikika manabii wa uongo na mitume, wengine wanajiita makuhani, manabii wakuu wamejaa. Injili imegeuka biashara, injili imegeuka ni ajira. Yesu yu karibu kuja, tuwe macho.
Tuweni macho, tuweni macho, tuweni macho, Yesu yu karibu kuja.
Baba, mama,
Tuweni macho.
Kijana, nimeshajua kinachokusumbua na utaenda kupona sasa hivi. Hii sadaka ni sadaka ya shilingi 10,000. Hii sadaka japo ninasikia Mungu akiniambia kwamba hii sadaka haitoshi, kwamba inatakiwa uongeze. Dada, hii sadaka haitoshi, ila nitamuita Bwana kwa kuwa mimi na imani, basi nitaenda kumuita Bwana na Mungu wangu mimi ataenda kumponya. Ataenda kumponya kwa sababu Mungu anapenda sadaka ya kumpendeza. Bwana anaenda kutenda. Kijana, kijana, naenda kupona sasa hivi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninamuweka mikononi mwako mtoto wako yuko mahali hapa. Naomba uweze kutenda miujiza katika jina la Yesu Kristo. Ee Bwana, tenda miujiza yako. Ulisema tutakuita katika kitabu cha Yeremia kwamba na wewe utaitika, nami nakuita nikiamini uko ndani yangu. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Umepona? Eh?
Unajisikiaje kijana?
Vizuri. Humu tumo tena. Usikii chochote?
Amepona. Amepona.
Mungu asante jamani, Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
Mchungaji asante.
Mungu ni mwema.
Asante Mungu, asante.
Nimekwambia Mungu wangu mimi hajawahi kudanganya. Mungu wangu mimi ni mkubwa.
Nashukuru, nashukuru mno, nashukuru, nashukuru.
Wa kumshukuru ni Mungu mwenyewe, sio mimi.
Nashukuru. Nashukuru. Asante.
Sawa, nataka nitoke. Wakati mwingine mtaniita.
Tukipata kweli matatizo utakuita. Kwani uko kanisa gani?
Mimi niko katika kanisa la TAG hapo juu.
Mtaa.
Mtaa huu tu hapo juu. Na nitaomba Jumapili niwe na nyinyi kanisani.
Haya, asante, tutakuja tuishi.
Sawa, ila ninasikia Roho Mtakatifu akiniambia kwamba usiku kuna wachawi watakuja kuwawangia mahali hapa. Nasumbuliwa sana na wachawi katika hii nyumba. Na usiku mtawangiwa sana. Tuwe sadaka ili tuweze kumuita Mungu. Hii uliotoa ni kwa ajili ya kumponya huyu. Unahitaji kutoa sadaka kwa ajili ya ulinzi. Toa hiyo sadaka tuweze kufanya maombi ya ulinzi.
Labda kwa muda mwingine naweza nikakupa, lakini kwa sababu leo tufanye tu maombi, mimi nitakupa. Wala haina shida.
Ah. Sasa dada, unaposema hauna sadaka, ila kwa vile mimi ni na huruma na mimi ni mtumishi wa Bwana, nitaenda kuomba, ila nitaomba maombi ya shilingi 10,000 ya deni. Utanipa shilingi 10,000 ukipata, ni mkopo. Naenda kuomba maombi ya mkopo. Maombi ya mkopo ya shilingi 10,000. Tusije tukasumbuana.
Hapana mtumishi.
Kisumbuana na mimi katika hii sadaka, utakuwa unasumbuana na Mungu mwenyewe.
Sawa, nitakumbuka, siwezi kusahau mtumishi.
Haya, nitaenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakabidhi nyumba hii mikononi mwako. E Bwana, achilia ulinzi ndani ya hii nyumba. E Mungu, naomba uweze kushusha uwepo wako, malaika wa ulinzi waweze kuzingira mji huu na watoto wako hao. Bwana, ukawalinde, ukawapiganie katika jina la Yesu, amen. Mungu ni mwema. Asanteni. Wakati mwingine
Karibu. Asante.
ila hilo deni langu msisahau.
Hatuwezi kusahau kwa kweli.
Haya.
Chibu, we Chibu wewe, amka basi, mbona lalalala?
Oe, nakuaje?
Unanifelisha na wewe Chibu wewe. Vipi sasa una mchongo gani? Una hela ya fegi hapo? Tukanunua fegi nini?
Sina hata bahati mwanangu.
Kwaona niambieje?
Sema nini? Twende kwa Masela, hawezi kukosa hata bahati mwanangu.
Masela wenyewe wanazinguaga.
Hawezi kuzingua mwanangu.
Tunafanya nini? Inabidi tuende, au unasema?
Oya Jay-Z Msudani,
Oa
mi nataka kujenga nyumba.
nyumba. Oa nyumba Sudan Road tu. Mpaka kujenga miaka mingi Sudan Road.
Nikidownload itakuwa fresh eti. Alafu bwana Jay-Z, wenzako niko ubao, niko rosto hapa, sina kila kitu mkali wangu. Sijui tunafanyeje, au na hata buku hapo nikanunue dawa mkali wangu.
Sasa singekuwa nao ungekuwa nishakugeia.
Sasa tunafanyeje ili tupate hela? Make hapa mimi sielewi hapa mjomba.
Oa, mimi na wazo mwanangu.
Ehe.
Tuwafuate wale wauni.
Wale wauni mmoja manzi eti.
Haya, tukiwaomba tu mwanangu anza akaturahisishia.
Wale wanaweza kuwa na hela kama yule du yule anaweza akawa na maokoto, tutomba hata buku mbili, si maisha yanasonga.
Yule uchumi sana ukalia.
Live hapo umecheza kama Pele. Hapo inatakiwa tufanyeje? Tuondoke.
Oa, kabla ya kuondoka mwanangu tuoge.
Oh. Mishaoga, wewe ndo uoge.
Sana ugani.
Wewe natakiwa uende ukaoge tope huko nyuma ya nyumba.
Kavipi mwanangu?
Oh.
Oa, njooni vitaratibu.
Mbona mmeboeka?
Wa mnatushtua wazee. Wa wadau wenyewe si ndo hao.
Sawa mwanangu.
Wa wazee. Bora hata mmekuja, sisi tuko vibaya.
Kubali familia.
Hatuna kila kitu na tulikuwa tunapanga tuinuke hivi tuje kwenu kijiweni hapo maskani.
Ah, mwanangu.
Sema nini familia?
Jaza kwanza.
Oh.
Senyewe hatuna maisha man.
Ndio maana tumekuja kwenu.
Ona nyie mmependeza kwanza, mmekaa vizuri.
Oa mwanangu we. Sikia. Oa sikia niwapange.
Ah.
Oa tugeeni mwanangu, tokoeni hata buku mbili tu mwanangu, si tukaone Deutsche Welle.
Subirieni sasa niwaambie hapa niwapange tu. Yaani hatuna hata hela. Tumekosa hela ya ganja hapa tulipo. Kwanza hapa na steam yani.
Oa sikia.
Na sisi tumekuja kuwaomba nyie. Na tusaidieje hapa?
Mmeyeyushwa.
Oa kama mna hela jikataeni basi.
Nyinyi jikataeni, sio wenyewe tuko viazi.
Sema nini Masela?
Oa kama mna hela mjikatae mwanangu,
Fresh.
Oa jikataeni.
jikataeni mwanangu, jikataeni mwanangu.
Yaani waambie imekuwa
Oa kiwingu.
Oa tokoeni basi, mbona maneno mengi?
hivyo.
Ah, yeyusho tu hapa na wenyewe wana kila kitu.
Oa mwana.
Wakali.
Mimi na kidangudio. Oa sikia. Leta idea.
Idea, ngoja kwanza. Ehe, nimepata wazo. Bwana, mimi mnavyoniona hapa, mi babangu mwanajeshi mstaafu. Wakati alikuwa yuko jeshini, mimi mtoto wake alinipeleka chuo cha sanaa Bagamoyo huko Dar es Salaam huko.
T inaitwa T
Chuo cha sanaa Bagamoyo THT.
THT pale.
Mimi alinipeleka kwenye kile chuo nikajifunza mambo ya sarakasi. Nilivyojifunza yale mambo nilijua kiufupi, yani mimi nilifundishwa mpaka na Jackie Chan, yule Jackie Chan, mimi naweza kujikunja, naruka sarakasi za nyuma kama wale akina Bruce Lee wale, na uwezo wa kujikunja na kula wali kwa kutumia miguu, navuta fegi kutumia miguu. Huu mwili wangu ni mlaini laini, yani naweza kukunja navyotaka mimi.
Wanajikunja kama nyoka.
Mimi naingia hadi kwenye ndoo ya lita 10, mimi najikunja naishiamo kabisa, naenea.
Oa mwanangu, hilo dili.
Hilo ni dili.
Tuapige show.
Twende mitaani tukapige show, alafu wewe si unajuaga kutangaza wewe.
Mi si MC mwanangu.
Wewe unatangaza, mimi napiga show, tunapata hela, tusilalelale maskani hapa, tutakufa na njaa mkali wangu.
Hiyo pointi mwanangu, twenzao.
Au sio? Hapa twende sasa hivi. Mimi hadi zile nguo ninazo niliziwekaga tu, ziko geto ndani kwenye begi huko. Kwa hiyo nikazichukue, alafu twende.
Waacha kubwabwaja mwanangu, twenzao.
Haina kweli.
Twenzao.
Twende, wewe unatangaza alafu mimi najikunja. Oh, unajikunja.
Waje? Nyama.
Njoo mara moja. Njoo. Haujambo?
Unaniuliza wewe ni polisi?
Mzima?
Wa afya.
Wa afya kabisa?
Wa afya.
Fanya hivi. Fanya hivi.
Oh, twende.
Wewe vipi nyewe mapolisi vipi?
Hebu fanya hivi.
Twende ndugu wangu, naomba twende. Twende.
Matonge.
Why? Mimi sielewi.
Sasa tumuonyeshe. Acha tumuonyeshe.
Tunamuia hapa hapa kwao.